Kama unakumbuka ile movie ya Waturuki ambao ilikuwa inarukaga Azam. Walikuwa kina Bamsi Bey, wakina nani, si unajua? Wale walikujaga kuingiza yani si, mimi nilikuwa naingiza sauti. Kwa hiyo kuna kipindi wale walifanyaga tour wakaja Bongo. Walivyokuja Bongo wakanikuta mimi hapa. Nilikuwa naingiza sauti zile. Nimekuelewa. Hizo. Sasa kuna dada mmoja Mturuki akasema, "Oh, Bey. Bey." Si unajua, yani akapagawa Kinyamwezi. Kwa hiyo sasa mimi nikaona mimi si Mkango, ngoja niweke Bey pale mbele. Kwa hiyo kukawa na Ukango Bey ndani yake ya. Kwa hiyo iko hivyo eh.
Waanzilisho ile jina la Bey ni Waturuki.
Waturuki wenyewe kabisa eh. Kuna Bamsi Bey, sijui kuna nani Bey, Ottoman Bey. Kwa hiyo sasa kuna Mkango Bey Bongo. Ile watu wengine sasa nao pia unakuta wanajiita Bey Bey, yani hawajui kwamba hawajui limetokea wapi. Alafu bei sio kila mtu anaweza kuwa bei, unajua. Yeah. Yaani kuna namna lazima ikupendeze yani. Unajua mtu ya bei yule kweli bei. Sasa unajiita bei alafu
Bey kwa Kituruki na maana gani?
Bei ni mtu, yani mtu ambaye alioshiba, mwanaume. Yeah, yani kama baba yani. Daddy fulani kama huko daddy ya bei. Yeah, kwa hivyo.
Kitu.